Katika kuunga mkono falsafa ya Dr. John Pombe Magufuli ya kutumbua majipu na kuwashughulikia watumishi wasio waadilifu pamoja na wale wanaotumia vibaya madaraka waliopewa, Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imewasimamisha kazi wahandisi wanne waliokuwa wakisimamia miradi ya barabara ya manispaa hiyo wakiongozwa na mkuu wa idara ya uhandisi Injinia Jaffa Bwigane. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mstahiki meya wa manispaa Ilala Charles Kuyeko amesema wakuu hao wa idara ya uhandisi ambao walikuwa wakisimamia ujenzi wa barabara hizo wamekuwa wakilalamikiwa kwa muda mrefu kutokana na usimamizi duni wa miradi ya barabara ya manispaa hiyo ambayo asilimia 98 zimejengwa chini ya kiwango. Amesema kusimamishwa kwa watumishi hao kutaenda sambamba na uchunguzi wa kuchunguza ni kiasi gani cha hasara kilichosababishwa, lakini pia hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika akiwemo Injinia Daniel Kiligiti na Sijali Mahili.
Hatuwezi kuacha ule uzembe ambao umekuwa ukifanyika huko nyuma ukaendelea. Kwa barabara kujengwa inakaa kwa mwaka mmoja inaanza kuwa na mashimo. Usimamizi ulikuwa sio mzuri. Tumefuatilia utendaji wa watendaji wetu, ufanyaji kazi wao. Tumeona idara ya uhandisi ilikuwa isimamiwi ipasavyo, ndio kilicholeteleza barabara zikaharibika. Ukienda kuangalia barabara ya Mombasa kwenda Moshi Bar ilikuwa inajengwa chini ya kiwango sana.
Aidha, meya huyo amesema barabara zote zilizojengwa chini ya kiwango na kuharibika katika kipindi kifupi, wakandarasi waliopewa kazi hiyo watawajibika kuzitengeneza kwa kutumia fedha zao. Akizungumzia suala la kuzagaa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu machinga, Bwana Kuyeko amesema wameandaa mpango mkakati wa kutenga maeneo maalum ili wafanyabiashara hao wafanye biashara zao ili kuondoa msongamano katika maeneo ya Kariakoo.
Tumeweza kupanga bajeti ambayo hakika nina imani kwamba italeta maendeleo, italeta tofauti, maendeleo yenye tija kuliko miaka mingine yote iliyopita. Nikizungumzia bajeti ya mwaka 2015-16 ilikuwa ni manispaa iliweza kukusanya bilioni 52 kwa ajili ya kusukuma maendeleo katika manispaa ya Ilala. Lakini kwa mwaka 2016-17 ambao ndio sasa tunalenga kwenda kufanya kazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10.